Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuja kutufungulia kliniki ya ardhi na alitoa maelekezo kupitia Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba masuala ya ardhi, ya utapeli wa ardhi una jinai ndani yake. Ambacho tumefanya marekebisho kwenye sera ya ardhi ni pale tu kuongeza ile trespass of land kuja kuwa criminal. Lakini Mheshimiwa Spika, Penal Code sura ya 60 ukisoma kifungu cha 333, forgery, kugushi nyaraka ni kosa la jinai. Ukisoma kifungu cha 302, kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, false pretense, ni kosa la jinai. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo yake, lakini tunamshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, anaunga mkono jitihada hizi. Mmeona matapeli papa pale Dar es Salaam wameanza kwenda mbele ya vyombo vya sheria. Hatutachoka mpaka haki za wananchi zipatikane. Na Mheshimiwa Spika, bunge hili limetunga sheria sura ya 113. Moja ya njia za kupata ardhi haikuorodheshwa kwenye sheria ile ambayo bunge hili tukufu limetunga kwamba unaweza kupata ardhi kwa kupata expert judgment ya kunyaraka za kugushi eti ukaleta kwa msajili wa hati ukapata ardhi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kufanya kazi ndani ya serikali na kushirikiana na wenzetu wa muhimili wa mahakama kuhakikisha wananchi wanapata haki zao. Na Mheshimiwa Spika, ni taarifu bunge lako, tutaendelea na kliniki hizi mpaka ugonjwa huu wa migogoro ya ardhi utapopungua na kuisha kabisa kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Tunaendelea kuwaomba waendelee kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, waendelee kushirikiana na makamishna wasaidizi wa ardhi wa mikoa yote ya Tanzania bara, waendelee kushirikiana na maafisa maendeleo ya ardhi wa wilaya zote kufanya kliniki. Na sisi wa Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ile kliniki kubwa ambayo sisi viongozi wa wizara wenyewe tunahudhuria. Na Mheshimiwa Spika, sasa safari hii tulikuwa tumefanya kidogo yale mliokuwa mnayaona Mheshimiwa Cosato, itabidi uongeze bando. Ile ilikuwa ni 10% tu unayoiona. Tulikuwa tunaogopa kidogo, tunaweza kuja hapa kwa wawakilishi wa Tanzania, labda mmelipokea vibaya. Pongezi zenu zimetuongezea nguvu kwamba mnayoyasema ni pongezi za Watanzania. Tunaenda kuongeza kasi, na sasa kliniki hii itaenda kila mahali. Kliniki hii sasa, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni kliniki rasmi na itajulikana kama Samia Ardhi Clinic. Tutakwenda, waziri atakwenda, naibu waziri atakwenda, tutakwenda kusikiliza Watanzania na tutakwenda kuwafuta machozi Watanzania wote waliodhulumiwa. Wito wangu ni kwa Mtanzania yoyote ambaye anajua amemdhulumu mtu ardhi, mtu ana hati yake, wewe umeingia tu kwa sababu una nguvu, arejeshe mapema kabla hatujaja. Tutakuja na niwathibitishie kampeni hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tutakuja na Mheshimiwa Spika, kuna maeneo tunakiri tumekosea. Wako watu tumefanya kazi hii in camera, hamjayaona, na wako watu tumewaagiza kistaarabu, wengi wao wametoka wametusema, wameona kama hatujawatendea haki. Safari hii tutaenda kufanya kama yale mengine mnayoyaona. Tutaenda na kipila, wa Mung'anda wataenda Mung'anda, hatua za kisheria zitachukuliwa, kila mtu atapata haki yake, lakini wale wote wenye jinai sheria itachukua mkondo wake.